Simba yapania kuishusha Yanga. Simba wamepania kuondoa Yanga kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara baada ya jana kuingia kambini moja kwa moja wakitokea Kilimanjaro walipokwenda kucheza mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Polisi Tanzania. Sio kawaida kwa kikosi hicho kuingia kambini siku moja baada ya kutoka kucheza mechi, kwani kimekuwa na utaratibu wa wachezaji kupewa mapumziko siku moja hadi mbili kisha kuanza maandalizi ya mechi nyingine. Kikosi hicho kimerejea Dar jana asubuhi baada ya kutoka kuifunga Polisi Tanzania mabao 3-1. Meneja wa habari na mawasiliano Simba Ali alisema hawana muda wa mapumziko na badala yake moja kwa moja wameingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo ujao wa Ligi Kuu dhidi ya Coastal Union utakaopigwa Disemba mwaka huu kwenye uwanja Mkwakwani Tanga. Ali alisema wameanza maandalizi mapema ili kuhakikisha wanapata ushindi. Hiyo ni kutokana na ubora wa wapinzani wao. Aliongeza kuwa malengo yao ni kupata ushindi katika kila mchezo ulio mbele yao ili wakae kileleni na kuishusha Yanga, huku Simba ikishika nafasi ya tatu. Na nukuu maneno yake, mara baada ya kikosi chetu kutua jijini Dar es Salaam, moja kwa moja tunaanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Coastal Union utakaochezwa Disemba 3 mwaka huu. Tunafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo huu ambao tunahitaji ushindi ili tukae kileleni. Wapinzani wetu tunaamini wamejiandaa kupata matokeo mazuri baada ya kutoka kufungwa dhidi ya Azam FC, alisema Ali. Hivi sasa Simba inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Bara ikiwa na pointi 31 baada ya mechi 14. Yanga inaongoza kwa kukusanya pointi 32 ikicheza mechi 12.